Tutatoa maelezo mafupi tu, alafu insha Allah tutakuja kuendelea kwenye darasa yetu itakayofuata, kwa sababu tumeomba siku mbili juu ya darasa hii. Almuallif rahimahullahu ta'ala amekianza kitabu hiki kwa kutaja bismillah bilbasmalati walhamdala, bismillah na alhamdulillah, na hakutaka kuleta khutbatul haja kwa ukamilifu wake, kaitaja kidogo, lakini baadhi ya alfadhi amezitumia na kuna nyingine ameziongeza ambazo yeye mwenyewe huzipinga kwamba si katika khutbatul haja. Sema alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu, akaongeza wa natubu ilayhi. Hii si katika khutbatul haja, na yeye mwenyewe huzungumza sana Sheikh Ibn Uthaymeen juu ya mambo haya, lakini ukiangalia hapa yeye hakuileta khutbatul haja yote, kataja tu sehemu, ndio maana akatasarrafu hivyo. Kwa hiyo ameanza kwa basmala na hamdala, na tunawanasihi wazungumzaji hasa khutaba walazimiana na alfadhi za khutbatul haja bila kuzidisha chochote, hata kama ni kizuri. Man yahdillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu falan tajida lahu waliyan murshida. Hii haiko, na shekha anatanabahisha jambo hili. Kitu kingine na wanatubu ilayhi nastaghfiruhu, alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi sawa wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah, ingine ongeza wahdahu rabbi. Siko hiyo haiko pia katika khutbatul haja, khutbatul haja popote itakapoongezwa haiko, min babi tanbih, sawa. Kadhalika nini tena, watu wakataja wakaziacha zile au wakazipindua pindua, mtu akaanza ya ayyuhalladhina amanu au ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida mathalan, akaanza ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, akaanza na aya katika Ahzab. Aya ya mwanzo ilianza katika khutbatul haja ni ipi? Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih, katika Al Imran. Kisha aya mwanzo katika suratu An-Nisa, kisha aya mbili katika suratu Al-Ahzab. Usipindue pindue maadamu utakuleta khutbatul haja. Kwa hiyo Sheikh ameanza na maneno haya, lakini ametasarrafu, hakuleta khutbatul haja kamila, amezungumza. Wa hiya adatun jara alaiha adadu min almuallifin. Hii jambo la kuanza na bismillah kisha la alhamdulillah ni kawaida ambayo wamepita juu yake kundi kubwa katika watu wenye kutunga, iwe sawa sawa ni katika mandhum au katika manthur. Katika mandhuma, ukisoma mandhuma ya Imam Ash-Shatibi ile ya mambo ya ulumu al-Qur'ani na masala ya qiraat, ameanza kwa bismillah na kwa alhamd. Asema badatu bismillah fi an-nadhmi awwala tabaraka rahmanan rahiman wa mawila. Akaendelea akasema wathallathtu anna alhamdulillah daima wama laysa mabdu'an bihi ajdhamu alala. Akaleta na alhamdu pia. Wengi husema bismillah au anza na alhamdulillah wakaacha bismillah, lakini ameanza na bismillah, badatu bismillah fi an-nadhmi awwala tabaraka rahmanan rahiman wa mawila. Akaendelea akaja wathallathtu anna alhamdulillah daima, akaika na alhamdu pale. Kwa Sheikh hapa ameanza na alhamdu bismillah kisha alhamdu, na huo ndio utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nazungumzia kuhusu bismillah na alhamdu kwanza kabla ya tarjama. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwandikia barua Herakli alianza na bismillah, bismillahir rahmanir rahim min Muhammad ibn Abdullah mpaka mwisho wa hadithi ambayo akhrajahu Sheikhan. Kaanza na bismillahir rahmanir rahim, bali pia ndiyo amali iliyotangulia hata mitume waliotangulia, mfano Nabii Suleiman alayhi salatu wassalam, wakati alipompelekea barua yule Malikatu Saba, Queen wa Sheba, ambaye watu wanazoea kumuita Balqis, lakini hakuna athar ambayo imethibiti kuonyesha kwamba jina lake ni Balqis, lakini imetangaa hivyo na hakuna vibaya, lakini hasa kwamba hakuna hadithi au athari imethibiti kwamba inaitwa Balqis, hiyo haiko. Malikatu Saba, Queen wa Sheba.
Alipomwandikia ile barua anasema qalat ya ayuha almala'u inni ulqiya ilayya kitabun karim innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim alla ta'alu alayya wa atuni muslimin. Enyi wakuu, hakika nimeletewa mimi barua iliyotukufu, hakika barua hiyo inatoka kwa Suleiman, wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Ameandika bismillah Suleiman. Kwa hiyo ni utaratibu ambao upo. Hiki kitabu kinaitwa Al-Qawaid Al-Muthla. Qawaid. Tukisema qawaid maana yake ni misingi, lakini pia qawaid maana yake ni kanuni. Ndio hizo, ndio misingi. Neno al-qawaid maana yake ni misingi, ni jamu ya qaida. Maelezo yatakuja insha Allah huko mbeleni, lakini tutatoa maelezo kabisa, kwa sababu kipengele cha mwisho ndio akalitaja jina, lakini sisi tukifungua kwenye kitabu pale juu tuona jina limeanza mwanzo, ndio maana tulisherehesha. Lakini maelezo yake utaona amesema hapo katika wasamaituhu alqawaid almuthla. Tutaka kusema alqawaid almuthla lilhikaya au wasamaituhu alqawaid almuthla pia sawa. Kwa hiyo kimeitwa alqawaid almuthla. Maneno haya kayazungumza mwisho, lakini yatanguliza mbele kwa sababu ukifungua kitabu chako hapo juu tu tayari alqawaid almuthla maana yake nini? Maana yake ni kanuni au misingi iliyo bora, ndio jina lake hilo, Kwa sababu neno alqaid, alqawaid ni wingi wa neno qaida, na qaida katika lugha ni aslu shay'i wa asasuhu, ni ile asili ya kitu au msingi wake. Ikiambiwa qawaidul baiti ni ususuhu, ni ile misingi yake, allati buniya alaiha wa usuluhu allati buniya alaiha, misingi ambayo hizo nyumba au majengo yamejengwa juu yake. Na neno hili limechukuliwa kutoka kwenye masdari alqu'ud. Alqu'ud kwa maana ya athabat. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani amesema pia, wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albayti wa Ismailu. Kumbuka Ibrahim na Ismail walipoinyanyua misingi ya Alkaaba. Alqawaida ni ule msingi wa Alkaaba. Kadhalika katika suratu An-Nahl katika aya ya 26 Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa akiwaelezea mushrikin anasema qad makara alladhina min qablihim faata Allahu bunyanahum min alqawaid fakharra alayhim as-saqfu min fawqihim wa atahum al'adhabu min haythu la yash'urun. Qad makara alladhina min qablihim, hakika wamefanya hila, wamefanya vitimbi wale waliokuwa kabla yao. Faata Allahu bunyanahum min alqawaid, akazikusudia Allah nyumba zao katika misingi, kwenye misingi ile ya nyumba zao akaikusudia Allah kuleta adhabu kupitia katika misingi ile. Fakharra alaihim as-saqfu min fawqihim, zikaporomoka dari, sakafu zikawaporomokea kutokea juu yao. Wa atahum al'adhabu min haythu la yash'urun, na ikawajia wao adhabu kwa namna au kwa upande ambao wao hawatambui, hawajui. Faata Allahu bunyanahum min alqawaid. Alqawaid maana yake ni ile misingi katika nyumba. Katika istilahi ikisema qaida ni hukmun kulliyun yantabiqu ala juz'iyatihi litu'rafa ahkamuha minhu, ni hukumu ya kiujumla. Ikiambiwa hii ni qaida, hii ni kanuni, huu ni msingi, basi ni ile hukumu ya kiujumla ambayo inawafikiana na vile vijisehemu vyake, ili ipate kufahamika hukumu yake kutoka kwenye hukumu hiyo. Ni maneno ya kimantiki hivi ya kiusuli, si rahisi kuelewa. Kwa alqawaid misingi, almuthla, neno muthla ni ismu tafdhil, ismu tafdhil na ni muannath ya amthal, kwa sababu inaambiwa amthal muthla, amthal mudhakkar, muthla ni muannath, sawa. Kwa hiyo alqawaid almuthla kwa maana misingi iliyo bora zaidi. Sasa ingesema alqawaid almuthlayat au alqawaid, naam, almuthlayat, alqawaid almuthlayat pia za kusemwa hivyo, kwa sababu nifanya jamu hiyo. Kwa almuthla ni alfudla, misingi iliyo bora zaidi. Imekuja kwenye Qur'ani neno almuthla limefasiriwa hivyo hivyo kwa ubora zaidi. Aliposema Allah, qalu In hadhani lasahirani yuridani an yukhrijakum min ardikum bisihrihima wa yadhhaba bitariqatikum almuthla. In hadhani, hakika pale inni si mukhaffafatu min athqila, yani si ya nini ya si ya nafi wala si ya shart. Wa khuffifat inna faqalla al'amal wa talzamu al-lam idha ma tuhmal. Ndio maana akasema in hadhani la sahiran, in hadhani la sahiran, hakika hawa Musa na Harun la sahirani, ni wachawi wawili. Yuridani an yukhrijakum, wanataka kuwatoeni nyinyi min ardhikum, katika nchi yenu ya Misri, bisihrihima, kwa kutumia uchawi wao. Wayadhhaba bitariqatikum almuthla, na wanataka kuwaondolee nyinyi desturi yenu iliyo bora zaidi. Wayadhhaba bitariqatikum almuthla, na wanataka pia vile vile kuwaondoleeni nyinyi ile desturi yenu iliyo bora zaidi, mila zenu na utaratibu wenu, utamaduni wenu ulio bora zaidi. Neno gani? Almuthla, ndio alqawaidul muthla, misingi iliyo bora zaidi. Fi asma'illahi ta'ala, katika majina ya Allah au kuhusu majina ya Allah hali ya kuwa ametukuka. Fi sifati llahi ta'ala, kuhusu sifa za Allah hali ya kuwa ametukuka. Wa asma'ihi alhusna, na sifa zake na majina yake yaliyo mazuri. Wa asma'ihi alhusna, na majina yake yaliyo mazuri. Sasa ukiangalia hapa pia pana jambo la kinaha umuhimu. Hakusema wa asma'ihi alahasin, kwa sababu ni jamu, angeleta nayo wasifu wake kwa jamu, lakini akafanya ifrad, wahada alwasf, akafanya mufrad ule wasfu, pamoja na kwamba mausufu ni jamu, hakusema wa asma'ihi alahasin. Kwa nini? Kwa sababu neno la asma inawezekana ikatokea juu yake ikaishiriwa kwa mufrad, kusema hadhihi asma, inawezekana, na hadhi lafdha ya mmoja, na kuja na namna hiyo katika Qur'ani iko na katika lugha ya Kiarabu inakubalika. Kwa mfano ukisoma katika Suratul Naml, amman khalaqa as-samawati wal arda wa anzala lakum minas samai ma'a faanbatna bihi hadaiqa dhata bahjatin. Akasema hadaiqa dhata kwa ifrad. Ni nani yule ambaye basi ni nani aliyeumba mbingu na ardhi na akateremsha juu kwenu nyinyi kutoka mbinguni maji, faambatna bihi, tukaotesha kwa maji hayo, hadaiqa dhata bahja, bustani zenye mandhari nzuri. Ma kana lakum an tumbitu shajaraha, haiwezekani, haitaki, haumwezi nyinyi, haiwezekani kwenu nyinyi kuotesha miti yake. Ailahum ma'a Allah, hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Hapa ni istifhamu kwa maana inkari, hapana mwenye kuabudiwa kwa haki pamoja na Allah. Bal hum qaumun ya'dilun, lakini wao ni watu wanaomfanya sawa Allah na miungu wengine. Ndio maana ya'dilun, sio kwamba ni watu wanafanya uadilifu, wanamfanya sawa Allah na miungu wengine. Bal hum qaumun ya'dilun. Mahali shahid dhata bahja, hadaiqa dhata bahja. Pia imekuja katika suratu Taha pale Musa aliposema hiya asai atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami waliya fiha maarib ukhra. Hakusema maarib ukhar kwa jamu, akasema ukhra, na maarib ni jamu. Hiyo ni fimbo yangu, ninachungia wanyama wangu kwa fimbo hiyo, na wa ahushu biha ala ghanami. Anasema hiya asai atawakkau alaiha, ninaegemea mimi wakati wa kutembea mwenyewe, natembelea na nayapura majani kwa ajili ya wanyama wangu na wachungia wanyama wangu. Alafu akasema walia fiha maaribu ukhra, na nina mimi katika fimbo hiyo mahitajio mengine. Hakusema maaribu ukhra, ndio maana akasema wa asmaihi alhusna, hakusema wa asmaihi alahasin. Kuleta wasfu wa jamu kwa ifradi ni jambo lipo katika lugha ya Kiarabu, bali limekuja katika Qur'an. Hilo ni kuhusiana jina.
Alqawaid Almuthla. Kwa hiyo tunasema kitabu hiki chaitwa Alqawaid Almuthla, jina lake kinaitwa misingi iliyo bora zaidi, fi sifati llahi ta'ala, kuhusu sifa za Allah aliyakuwa ametukuka, wa asmaihi alhusna, na majina yake yaliyo mazuri. Haya mambo mengine tunayataja mambo ya kilugha na fawaidi hizo, kwa sababu wako katika wanafunzi wanaohitajia hilo kwa kutokana na mustawa wao. Kwa hiyo ukiona kwamba hapo mimi hapa ndio mwisho wangu, wewe tulia tupate thawabu za kusikiliza. Kuna watu wengine wanafaidika na hilo. Sawa? Alhamdulillah, sifa njema zote zinamstahiki Allah na zinamhusu yeye subhana. Nahmaduhu, tunamhimidi yeye, wanasta'inuhu, na tunamuomba msaada yeye, wanastaghfiruhu, na tunamuomba maghfira yeye, tunamuomba msamaha yeye, wanatubu ilayhi, na tunatubia kwake, wanaudhu billahi min shururi anfusina, na tunamtaka hifadhi, tunamuomba hifadhi Allah, tunajihifadhi, tunajilinda na Allah. Naudhu billahi, tunajilinda kwa Allah, min shururi anfusina, kutokana na shari ya nafsi zetu. Nafsi zina shari ndani yake. Wa min sayyiati a'malina, na kutokana na uovu wa matendo yetu, yani matendo yetu maovu, kwa sababu ni katika idafatu sifati ila mausufihi au mausufiha. Man yahdihi Allah, yule ambaye amemuongoza yeye Allah au atakayemuongoza Allah, fala mudhilla la, hapana wa kumpoteza. Ikiwa Allah ashakuongoza wewe katika haki, hakuna anayeweza kukupotosha akakuingiza katika upotofu. Waman yudlil, na yule ambaye atampoteza, hakuweka hu, waman yudlilhu, kwa sababu ya juzu hilo, sawa. Aliposemaje, yustatal wasl au lam yustatal فالحذف نزر وأبى ويختزل إن صلح الباقي لوصل مكمل والحذف عندهم كثير منجلي في عائد متصل إن انتصب. Sawa, fi عائد متصل إن انتصب. لا hapa ni intasab. Waman yudlilhu, kwa inaweza kuondoshwa pale. Mwenye alfia asema hivyo waman yudlil, na yule ambaye atampoteza, fala hadiya lahu, hapana wa kumuongoza. Allah ashamwandikia mtu kwamba huyu ni mpotevu, basi hakuna wa kumuongoza. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah, na ninashuhudia ya kwamba hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah wahdahu, aliyekuwa peke yake, la sharika lahu, hana mshirika. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na ninashuhudia kwamba Muhammad ni mja wake na ni mtume wake, sallallahu alayhi. Allah amsifu yeye, amsifu yeye Allah inda al-mala'i al-a'la, kwa sababu salatullahi ta'ala ala rasulihi thanauhu fil mala'i al-a'la. Allah yamsifu yeye Muhammad wa ala alihi, na wasifu jamaa zake, wa ashabihi, na masahaba zake, wa man tabi'ahum biihsan, na wale ambao wamewafuatia wao kwa wema. Wasallam, na Allah amsalimishe, tasliman, kumsalimisha, ampe amani, amsalimishe. Wa ba'd, Sheikh akasema amma ba'd ni kuafsah, kwa sababu ndio lugha ya Kiarabu sahihi. Watu wengi husema wa ba'd, sawa sawa ni amma ba'd. Wengine sema wanaongeza thumma amma ba'd, hiyo yako umeongeza wewe. Sasa mambo ya lugha uweze kusema bid'a kwenye khutbatul haja haitafaa. Bali kusema amma ba'd fa inna asdaq alhadith, haitafaa kusema wa ba'd, sawa, wala thumma amma ba'd, hiyo thumma ni yako wewe, kaa nayo mwenyewe. Inshallah kwenye darasa itakayokuja tutakuja kuanza fa innal imana bi asma'illahi wa sifatihi ahadu arkani al-iman billahi ta'ala. Tutaanzia hapo. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.